Usione watu wanaposti vitu kwenye mitandao, picha nzuri, wanaposti maisha makubwa na kadhalika, ukabeba moja kwa moja ukaondoka nayo. Hauwezi kujua watu kwenye mitandao wanakuwa hasa wana vitu gani wanafanya nyuma ya pazia ambavyo vioni. Miaka 3 nyuma 4, niliwahi mimi kufokewa kwa kuambiwa, we haujui watu wanavyoishi bana, we haujui watu wanachokifanya bana, we hujui chochote bana. Kuna mtu bana anaitwa Ramon. Ramon bana alikuwa huyu ana hela afu anajua mtandao, ni real estate developer. Lakini yule jamaa Ramon alikuwa anaposti maisha mazuri kila saa. Kiposti yuko na ndege, kaposti yuko na magari makifahari, kaposti anakula vizuri, kaposti yuko well off. Lakini mimi wakati huo nasema mimi ndo mtaalamu wa mtandao, nimesoma sio, lakini naonekana dhaifu hali. Watu wakapenda ile maisha sana. Walivyopenda ile maisha ya Ramon, wakaanza kuyatamani na wakaanza kuona watu wengine wote wanapoteza muda. Lakini ni kwamba jamaa anaposti maisha mazuri tu. Je, ameposti anafanya nini? Amewahi kuposti anapataje pesa zake au maisha anapataje? Je, amerithi? Je, amefanya kazi? Je, kafanya nini? Kwa hiyo watu wakawa na hawaelewi. Kwa hiyo wakawa wanayatamani maisha. Sasa na wewe nakufundisha leo ni kwamba usiyaone maisha ya mtu mtandaoni ukaridhika moja kwa moja ukaanza kusema mimi nimefeli, mimi sina maisha, mimi nimeanguka, mimi sina mwelekeo, maisha yangu mabaya, bila kujua exactly ni nini kile yule mtu anafanya mpaka yale maisha yake yanaonekana ni mazuri kiasi hicho, kwa sababu hatujui vitu gani watu wanafanya nyuma pazia na kadhalika. Sasa story ya Ramon iko hivi. Ramon yeye alikuwa anaposti maisha mazuri na anasema ni real estate developer. Lakini kitu wasichokijua ni kwamba Ramon ni mtu alitoka Nigeria. Anaitwa Ramon Abbas. Ramon Abbas alitoka Nigeria. Alipotoka Nigeria maisha yake yalikuwa ni mabovu sana. So maisha yalipokuwa mabovu, Ramon akatafuta namna ya kutoka kimaisha. Kwa hiyo alichokianza kukifanya, alianza kwa kuibia watu kupitia mitandao kwa kuwafanyia email phishing. Email phishing ni anakutumia email, unajua ile wizi wa email, unaambiwa email hii sio imetoka benki, fanya hivi, wizi kama huo. Kwa hiyo akapata hela Nigeria, baadaye akatoka akahamia nchi nyingine kufanya utapeli, na mara ya mwisho anakuja kukamatwa kwamba anaonekana ni mwizi, alikuwa Dubai. Ramon ama jina maarufu alikuwa anaitwa Hushpuppi. Hushpuppi alikuwa akiposti na anaposti mapicha makali, mavideo makali na kadhalika, mpaka wale watu wanaopambana na maisha kwa njia ya kawaida wanaonekana kama wanapoteza muda, kwa sababu walikuwa wanamkubali Ramon. Ramon ilikuwa ni we akiposti, akipiga picha zake akiposti, we don't try it at home. Ni good life. Dubai alikuwa anaishi kwenye penthouse. Penthouse ni kama vile nyumba anaoishi rais. So ina kila kitu, ina vila vitu ni luxury. Alikuwa analitoa paka birthday cake kutoka kwa makampuni mabrandi makubwa duniani kama Fendi waliokumletea keki birthday yake. Sasa watu walikuwa wanapenda maisha yake, lakini hawajui nyuma pazia, jamani, mwizi anaibia watu kupitia email phishing. Baadaye akatoka kwenye kuibia watu akaanza kuibia makampuni. Na jamaa alikuwa anapata hela in a way, angeweza kustop ule wizi na angepiga maisha yake, angeishi vizuri tu. Imagine alitoka Nigeria, alikuwa tayari ashaanza kuiba mpaka dola 100,000. Kutoka Nigeria ashaanza kufikisha kuiba dola 100,000. Akaenda nchi nyingine akaanza kufikisha dola milioni 1. La alipofika Dubai akaanza kuiba madola mamilioni. Unaambiwa wakati anakamatwa haikuwa rahisi kumkamata kwa sababu alikuwa yuko makini na ana timu kubwa kabisa ya watu, timu kubwa inafanya kazi, inafanya ule uwizi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumjua na kumkamata. Kosa alilofanya ni kwamba ukiwa mwizi mwizi mdokozi mdokozi unafanya tabia za ajabu in teknolojia. Kwa hiyo yeye akawa na posti mtandaoni. Sasa alikamatwaje? Alikamatwa kwa sababu aliposti birthday yake, alafu at the same time yeye alishawahi kuapply visa Marekani, kasha apply, unaona zile documents zina taarifa zake. Kwa hiyo watu wakaingiza kwenye system wakapata wakatrace kupitia birthday yake wakapata. Na walimpata vipi? Kwa kupitia mtu mwingine aliyokamatwa ambaye alikuwa ni mshirika wake. Yule mtu alivyokamatwa, kufuatilia rekodi zake na taarifa zake, ikaonyesha rekodi zake aliyokuwasiliana na huyo jamaa anaitwa Ramon Abbas. Kwa walivyokuta zile taarifa za Ramon Abbas kwa yule mtu, wakamtrack Ramon Abbas, wakamtrack wakampata Dubai. Siku ya miaka zake, gong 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 gong, polisi wameingia, pum, dondosha vitu, wakaingia ndani. Kamkamata, wamekuta na ameiba dola milioni 456 za Kimarekani. Ana magari kifahari ya kutosha, ana simu za kutosha, ana laptop za kutosha. Yaani jamaa alikuwa ni rich. Almost bilioni ilipatikana pale ya thamani ya vitu ni mabilioni ilipatikana pale.
So jamaa sasa hivi kwa Marekani amekamatwa, ali plead guilty. Plead guilty na maana aliyakubali yale. Ku plead guilty mahakamani ni kukiri, alafu kuna namna una kifungo kinalainishwa. Mimi sijui mambo ya sheria, so wana sheria watatuambia, lakini ali plead guilty. Alipo plead guilty akapewa kifungo cha miaka 10 gerezani huko kwa Marekani, kwa sababu makosa aliyofanya Marekani sana, wazee wa Kimarekani, makampuni ya Kimarekani, mpaka timu za mpira alizipiga, timu za mpira nyingi alikuwa anazipiga hela. Kwa anaweza kaibia Manchester, anaweza kaibia Arsenal na kadhalika. Lakini yote tisa, nataka nikufundishe kitu. Unavyoona watu mtandaoni wanapost mambo mazuri, acha kuyatukana maisha yako kwa sababu ya watu mtandaoni. Wewe hujui watu wanafanya, wengine ni wezi, wengine wameshachinja mama zao, washaua mama zao, wengine washatoa watoto wao kafara huko, wengine vitu wanavyofanywa wewe huwezi kufikiria kabisa. So acha kutukana maisha yako kwa sababu unaona kuna mtu anaishi vizuri kuliko wewe. Usitukane maisha yako kwa sababu unaona mtu anaishi vizuri kuliko wewe. No, hujui wale watu wanafanya nini. Ramon Abbas, Hushpuppi alikuwa ni mwizi na kila mtu alikuwa anapenda maisha yake kule nyuma, lakini nyuma ya pazia jamani ni wizi. Anaiba, anaibia watu, anaibia watu na kadhalika. So wengine kwa sababu hawaposti vitu vya luxury unawadharau, na wanaposti vitu vya luxury unawakubali, lakini hujui behind the scene mambo gani yanaendelea. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba cha kwanza usiyatukane maisha yako, usiyakejeli maisha yako kwa sababu umemwona Dukahuru kakupostia yuko Nairobi, kakupostia yuko South Africa. No. Cha pili, usikubali watu wanavyokuinfluence, oh, mimi na maisha, I live good life, I live good life. No, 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 no. Ukimsupport hakikisha unajua anachokifanya. Yaani know for sure anafanya nini, anapata hela ndio umsupport. Ukimsupport mtu jua anachokifanya, ina maana wewe unaenda blindly, utayatukana maisha yako, mwisho wa siku utajidharau, kumbe yule mtu mambo anafanya labda ni mabaya au maovu. Kwa hiyo nachotaka kusema watu kina Hushpuppi sasa hivi wako wengi sana. Hushpuppi sasa hivi wako millions and millions and millions. Wanafanya tunatukana maisha yetu, tunatukana wazazi wetu, tunatukana tulikozaliwa, tunakutukana chakula chetu, tunatukana kila kitu chetu kwa sababu wao wanatuonyesha mambo ambayo ni makubwa na tunayatamani. Lakini behind the scene sisi ndo tuna amani na sisi ndo tunakaa kwenye haki kuliko wao. Kwa hiyo all in all, acha kutukana maisha yako, acha kukubali watu wanavyoenda. People are faking to the level that ukiona mtu anakupostia good life, mwambie tupostie pia ukiwa na hustle. Yaani tupostie ukiwa na hustle, tutapiga hesabu tuone hiyo good life na hiyo hustle yako vinaendana au unatupiga kamba. Umeona? Yaani mtu akupostia good life, mwambie tuone pia na kitu unachokifanya. Ukiona kitu anachokifanya kieleweki, that's not good life, that's a fake thing. Na kuna vitu vingi nyuma pazia huvijui, acha kukurupuka. Hii itakusaidia, utakuwa salama sana. So leo nimeshare story kwa sababu naona watu wengi wanakuwa driven sana na watu kama kina Hushpuppi. Mimi mwaka 4 nyuma kuna mtu alinitusi kabisa. Wewe hujui kitu wewe, unamuona Hushpuppi? Jamaa anajua yule. Lakini mwisho wa siku yule jamaa mambo anayajua, of course anayajua, mimi siyajui, haya mambo anayajua. Umeona? Lakini mimi you see, I'm safe. You know, yule mtu alonitukania vile, mwisho wa siku naye amekuja kurealize kwamba da, mwanangu aisee tunabebaga mkumbo tu, mambo mengine hatuyajui. Kwa hiyo na wewe usibebe mkumbo mambo ambayo hauyajui. Kaa study vitu, angalia watu gani unawasupport, angalia vitu gani ambavyo unavielewa na kuvisupport. Usikurupuke. That's it for today guys. Kuwa makini. Hushpuppi iwe somo. Usiache kusubscribe, mshare na rafiki yako pia, lakini jiambie yangu itafika. Andika kwenye comment hapo, yangu itafika. Sema yangu itafika, yangu itafika. Andika kwenye comment, yangu itafika. Haya watu wasinichoshe, wasinipeleke nje ya ramani kisa wanaposti mambo mazuri. Sengine wezi, sengine wamepewa na wazazi wao, sengine wanauza madawa ya kulevya, sengine wanaofanya nani human trafficking, wanauza mafigo ya watu manini. Kwa hiyo yangu itafika. No stress. Until next time, stay safe.